Ya makundi ya vyama vya ushirika ni changamoto ambazo zinatajwa kuzorotesha na kudumaza vyama hivyo, zikiwemo sababu za wanachama kukopa na kushinda kurejesha madeni, lakini pia mfumuko wa bei za mazao pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, jambo ambalo linafanya wataalamu kutoka Shirika la Bima la Taifa NIC kuzungumza na wanachama kuhusu umuhimu wa kuweka bima.
Vyama vya ushirika ni vyama ambavyo ndani yake vina muunganiko wa shughuli fulani ya kiuchumi au ya kiuzalishaji. Sasa vyama hivi katika kujiendesha pia huwa vina mitaji na pia huwa vinachukua uwezeshaji kutoka taasisi za kifedha, mfano mabenki, ili ziweze kufanya shughuli zao za uzalishaji na kuweza kutengeneza faida ili wanachama husika waweze kunufaika. Lakini ukiachia wanachama husika kuweza kunufaika, kuna tozo mbalimbali zikiwemo za kiserikali ambazo huwa pia zinatolewa. Kwa ule mnyororo mzima wa thamani unaweza ukakumbana na changamoto.
Tuna vyama vya mazao. Vyama vya mazao pia bima ni mkombozi, kwa sababu vyama vyetu vya mazao vingi vinalima kwa kutegemea mvua, lakini pia kwenye biashara hii ya mazao ya kilimo inakumbwa na changamoto mbalimbali, ikiwemo changamoto za hali ya hewa. Hali ya hewa inabadilika, na hali ya hewa ikibadilika inaathiri uzalishaji.
Wito na msisitizo kutoka kwa viongozi wa vyama vya ushirika ni kwa wanachama kutumia fursa zitokanazo na bima.
Kama kuna janga lolote litakapokuwa linajitokeza, basi bima inaweza ikafidia pale, kwa maana ya vyama hivi vinaweza vikasimama.
Mtu yote au mwanachama ambaye atashindwa kurejesha hii mikopo, basi sisi tuna uwezo wa kukava, kwa sababu mwisho wa siku kuna mtu anashindwa kurejesha kwa sababu amepata kifo, kuna mtu ameshindwa kurejesha kwa sababu amepata ulemavu wa kudumu.
Bila shaka matumizi mazuri ya bima kwa vyama vya ushirika itavisaidia kukua kiuchumi na kuvinusuru kuvunjika. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Azam TV, burudani kwa wote.